Asubuhi njema ya leo ambayo Mungu ametupa na ana makusudi juu yako. Biblia inasema hivi, Roho Mtakatifu anasema heri wenye kusikia neno Roho analolisema na makanisa. Hivi tunafika hapa ni kweli, si kwa ajili ya kutazamana la. Tunafika hapa ni kwa ajili ya kusikia mbingu Yesu anasema na nini siku ya leo. Hivi ninabaki ni kumsikiliza, sababu kuna maneno ambayo Mungu anapenda azungumze na mimi. Yohana 19, habari njema ya Yohana 10, habari njema 19, andiko la 28 tutafika 30. Ikiwa tumepata tunaweza ingia kwa usomi. Inasema hivi: basi Mathayo, Yohana 18 28 hadi 30. Baada ya hayo Yesu hali akijua ya kuwa yote yamekwisha kukamilika, ili andiko litimizwe, akasema, naona kiu. Kulikuwako huko chombo kimejaa siki. Basi wakatia sifongo iliyojaa siki juu ya ufito wa hisopo, wakampelekea kinywani. Basi Yesu alipokwisha kuipokea ile siki, akasema, imekwisha. Akainama kichwa, akatoa roho yake. Semeni amina. Asubuhi ya leo kuna neno ambalo tunataka kusikia kutoka kinywa cha Yesu. Wapendwa, ulimwenguni kote kuna mtu mmoja pekee anaitwa Yesu anayehitajika umusikie, sababu ana neno la maana analolisema juu ya maisha yako na litakufuata milele yote. Semeni amina. Katika maandiko haya ni Yesu amefika msalabani, na tunataka kuona kwa nini Yesu amefika msalabani. Ni upendo ulio ndani yake ukamruhusu afike msalabani. Sasa ndani ya upendo huo kuna neno Kristo amelitamka kwa kinywa chake, anasema nina kiu, nina kiu. Yesu anasema nina kiu. Tufikiri ni kiu gani Yesu inayoonyesha ananipenda, ananikupenda zaidi kuliko dunia yote, sababu neno hili hakuna atakayelitamka mbele yako na hata kuwepo la. Pigia Yesu makofi wapendwa. Ni neno gani hilo? Yesu kusema nina kiu. Ndani ya upendo wa Kristo ulimlazimu afike kiwango ya kutoa maisha yake ili kiu anayo. Anasema nina kiu leo kufika msalabani, nina kiu, ninataka nishiriki mateso ya mwanadamu yote, nimufikishe kiwango siku moja jikute akisema ni kweli Yesu alitoka mbinguni. Haleluya! Nina kiu ya kushiriki, nina kiu ya kushiriki, nimalize mateso ya kila mtu atakayeniamini. Semeni amina wapendwa. Neno hilo liliposikika kutoka kinywa ya Yesu, ukiona Paulo alisema hivi, mbele tuendelee na neno hili, ningependa niliguse kidogo. Paulo naye alishangaa. Ningesoma hapo Wafilipi 3. Paulo akashangaa, akasema hivi Paulo kwa neno hili Akasema ili nimjue yeye na uwezo wa Filipi sura 3 andiko la 11 ama 10, tunaweza acha 10. Wa Filipi 3:10, ili nimjue yeye na uwezo wa ufufuko wake na ushirika wa mateso yake, nikielewa hivi vitu vitatu vyenyewe nitapata kufananishwa huyo, nifananishwe na Yesu Kristo. Paulo anajiuliza ni sauti hii inasema nini? Sababu Yesu anasema ninakuja nishiriki mateso ya mtu. Sasa Paulo anasema na mimi ninataka nielewe, ni kweli Mungu mwenyewe aliniumba, muumba wa kila kitu, anatoka mbinguni anasema ninataka niende nife kwa ajili ya huyu na mimi nishirikiane, sababu Mungu aliona, Yesu ameona duniani. Wapendwa, tunapoingia hapa duniani hata kuwepo na hayupo mwenye atapenda kushiriki mateso yako, tena ishiriki milele. Semeni amina. Tufuate somo vizuri. Kwa nini Yesu anasema anashiriki, anakuja kushirikiana na mateso yangu? Sababu mateso ya Yesu msalabani si ya Yesu la, ni mateso ambayo alikuona dhambi imetesa maisha yako, dunia imekutesa, sababu Adamu akafungua lango la ulimwengu ya mateso kwa viumbe vilivyomfuata baadaye, hivi akafungua lango ya mateso na mateso kadhalika kuingilia, ambayo wewe hukupenda ikufikie. Sasa Yesu alipoona ulimwengu unaendelea ukiteswa, anasema nina kiu leo na kiu ninayo, nimefika ili nishiriki mateso ya huyo na mateso hii leo. Kwa kifo ninapowekwa msalabani, ninajua atakayenikubali amini, hakika mateso yatakuwa yameondolewa kwake milele. Pigia Yesu makofi wapendwa. Hebu tufikirie ni mateso gani? Lango la mateso lilipoingia, mwanadamu mwenye hangaliishi ovyo. Tungalisoma Wagalatia, hatuna nafasi, tungalikutana mchafuko wa mateso ya mwanadamu. Sasa wakati mateso hii, Yesu anasema leo nimefika msalabani, nina kiu, kiu ninayo, ninakuja chukua mateso hii, na mwanadamu huyo mwenye atanikubali, jambo la kwanza, dhambi iliyoacha abebe mikosi yote ya dunia ya mapepo. Taabu hii ninaposimama msalabani, mwili huu sababu nilivala kwa ajili yako, magonjwa ya mapepo, magonjwa isiyo na maana, leo laana zimekwisha. Haleluya! Laana zimekwisha kwako wapendwa, laana imekwisha kwako na magonjwa yamechukuliwa. Tungalisoma katika kitabu ya Zaburi, Daudi akisema ninakubariki Mungu sababu ni nafsi yangu inakufurahia, sababu ni wewe pekee tangu nimezaliwa na kwenye ninaendea hakuna yule aliyenisaidia kuchukua magonjwa, lakini Yesu amechukua magonjwa yangu. Piga Yesu makofi Bwana. Mlioingia hapa asubuhi hii, neno hili la uwezo, ikiwa uliingia ni mgonjwa, natangaza nguvu hii iende ikiondoa na kubomoa mikosi ya magonjwa ndani yako kwa jina la Yesu. Semeni amina. Yesu anasema nina kiu leo, nina kiu. Katika andiko hili tungalisoma kitabu ya Warumi 6:1 tunateremka, tungalikutana katika kifo cha Yesu Kristo, sababu dhambi kaleta kifo. Sasa Yesu akaja kaharibu huyo mfalme wa kifo, na wakati alipoharibu mfalme wa kifo akachukua kifo, mauti yenye shetani aliweka ndani yako. Haleluya!
Sasa akaiondoa, na wakati alipoiondoa akauweka uzima wake. Jina cha Petro, Paulo anasema ninataka nijue Yesu. Haleluya! Sababu nikielewa amechukua mauti kwangu, huyu atakuwa rafiki milele yote. Pigia Yesu makofi wapendwa. Yesu ni rafiki yako. Wakati Yesu anasema mimi ni uzima wako, fahamu ni amina. Njili hata Biblia ingine inasema hivi, andiko linasema katika kitabu ya Timotheo, ni kweli ni neno la kuaminiwa, tena ni kweli ni neno la kukubaliwa. Kwa nini neno lile linasema vile? Sababu watu wengi ndani ya verse hii mahali tuliposoma, Yesu aliposema nina kiu ya kuokoa dunia, ili dunia mateso nayo yateswa leo yamefika mwisho. Njili hata Yesu anasema msalabani yote yamekwisha. Alipokuwa hapa msalabani, watu wengine wakasarau. Andiko hili linasema nini? Aliposema nina kiu, watu wengine wakasema sasa sababu anasema iko na kiu, wakashindwa kuelewa sauti ya Yesu. Wakaenda chukua sifongo na nini na siki, vitu vilivyo uchungu. Andiko linasema hivi, siki ni sumu. Waliitengeneza Warumi wakati wanaua mtu msalabani afe mbio bila kuteseka, wamunyweshe siki, kusudi siki ni sumu inaenda muua. Wakati wanatobola tobola yeye hata sikia tena jinsi wanatobola yeye, sababu amekunywa siki amekufa. Kwa nini Yesu akakubali apokee sumu kwa ajili yako? Sababu alisema tangu unapomwamini hakuna sumu itakayomsumbua. Semeni amina. Wapendwa, huyu ni Yesu, ni kweli anayestahili aminiwe leo asubuhi. Huyu amechukua siki, akachukua siki, akaikamata, akasema yote yamekwisha, sababu ninajua wengine hao wenye walifanya mizaha kwenye Yesu yupo msalabani, wakadharau, wakasema pengine Yesu ni mwanadamu kama wao, lakini Yesu amekuja, ametamka neno lililo nzuri kwako, ili maisha yako ambayo iliyokuwa imeharibika yawe Yesu amechukua yote, sababu atakapochukua yote atakuficha ndani yake. Haleluya! Jina hata kitabu ya Wakolosai 1:12 na 13 nafikiri inasema hivi, ni jambo la kusukuria. Asubuhi ya leo ni neno la kusukuria, kusema mimi kijana kuonekana penye Yesu yupo, amenitayarishia maisha ya milele yenye sitasumbuka. Piga Yesu makofi wapendwa. Mimi msichana kusikia sauti ya Yesu amesema, na wakati ninapoipokea amenitayarishia safari ya maisha yangu milele bila tena kusumbuliwa, sababu yeye ni pamoja nami milele. Njili hata Yesu anasema hivi, nimekaa ndani yako, sitakuacha kamwe, sababu ninajua yule adui aliyependa akufanye ovyo, nikikuacha bila kukaa ndani yako atakurudilia, si ndio? Wacha nikae ndani ya moyo wako ili uonekane mshindi nyakati zote za maisha yenu. Na watangazia baraka hii wapendwa, wenye kusikia hadi mwisho, mamlaka hii ifuatane nanyi milele kwa milele katika jina la Yesu. Yesu amemaliza kazi. Tuone Mathayo, sababu Yesu aliona hiyo yote ambayo imetesa mwanadamu, ni mimi pekee ninaweza kumeza uchungu ya hawa, hakuna mwingine la. Jina cha Biblia inatuhakikishia Mungu si dini la Yesu si dini. Unapofika kwenye Yesu anakuongelea. Jina cha kitabu ya Ufunuo inasema hivi, Roho Mtakatifu anasema heri wale wanayonisikia mimi Roho wa Mungu ninapoongea na makanisa. Lakini sasa tatizo lenye lipo, usionekane kwenye Roho Mtakatifu anaongea ukiwa kama hawa watu, anatafuta Anasema ni kiu. Tulete sifongo. Tulete sifongo na siki tumkunyishe. Hawakuelewa. Wanafanya nini? Walifanya msaa ya kutokukubali. Neno hilo katika kitabu ya Mathayo, tuone Mathayo 27. Tunapoendelea kuligusia neno hili Mathayo 27, andiko lililo njema. Tutaanza na andiko 45, ingawa ni mashairi marefu kidogo. Mathayo 27:45. Basi tangu saa 6 palikuwa na giza juu ya nchi yote hata saa 9. Na kama saa 9 Yesu akapasa sauti yake kwa nguvu akisema, Eloi, Eloi, lama sabakatani, yaani Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Na baadhi yao waliohudhuria waliposikia walisema, huyu anamuita Eliya. Mara mmoja wao akaenda mbio, akatoa sifongo, akaijaza siki, akaitia juu ya mwanzi, akamnywesha. Wale wengine wakasema, acha na tuone kama Eliya anakuja kumwokoa. Naye Yesu akiisha kupasa sauti tena kwa nguvu, akatoa roho yake. Na tazama, pazia la hekalu likapasuka vipande viwili toka juu hata chini, nchi ikatetemeka, miamba ikapasuka, makaburi yakafunguka, akainuka miili mingi ya watakatifu waliolisikia, waliolala nao wakiisha kutoka makaburini mwao baada ya kufufuka kwake, wakaingia miji mtakatifu, wakatokea wengi. Basi yule akida na hao waliokuwa pamoja naye waliomlinda Yesu walipoliona tetemeko la nchi na mambo yaliyofanyika, wakaogopa sana, wakisema, hakika huyu alikuwa mwana wa Mungu. Palikuwa na wanawake wengi pale walitazama kwa mbali. Hao ndio waliomfuata Yesu toka Galilaya na kumtumikia, wakimtumikia. Katika andiko hili Yesu watu walibabaika. Andiko likasema wakati alama imetendeka, giza likakuwa. Mmoja ya maskari akasema, hawa watu ingawa walichanganyikiwa, lakini kulingana na tetemeko, tetemeko ilitokea kwa sababu gani? Nchi ikatetemeka, miamba ikapasuka, makaburi yakafunguka, watu wakatoka makaburini wakaenda kwenye mji, wakaonekana yu hai. Sababu gani? Andiko linasema wakati mfalme Kristo alipoonekana msalabani akisema yote yamekwisha, sauti ya kifalme ikabomoa giza yote. Semeni amina. Mipango yote ya mapepo ya giza yakashindwa, yakatetemeka, yakatoweka. Mapepo zote zikawachia, na wakati mapepo ziliachia, mahali walipokuwa wakishikilia watu, watu wakafufuka wakatoka, sababu sauti ya ufalme imesikika. Semeni amina. Natangaza nguvu ya sauti ya ufalme. Wakati tunapoikubali, Mungu anakuondoa mahali ulipo. Wapendwa, Yesu ni mwema. Jeshi moja askari akasema, leo ni siku tofauti gisi nitaishi, sababu huyu mwana anakufa Kalvari ni mwana wa Mungu, ni Mungu peke yake.
Hakufatana na mizaha ya watu. Tupate somo vizuri. Hakufatana na mizaha ya watu. Alikuwa mtu alitazama na alisikia na aliona nguvu za ufalme wa mbinguni umeonekana, umebomoa shetani. Mahali shetani popote alipokuwa akijificha, neno lilipotamkwa, mipango yote ya giza ikabomolewa katika jina la Yesu. Asubuhi ya leo unapolisikia neno hili, mipango yote ya giza yenye kukusumbua utakutana imebomoka kwa jina la Yesu. Wapendwa, semeni amina. Mapepo zikuachie, kiburi zikuachie, sababu mapepo za viburi wakati walipokuwa wakijificha ndani ya watu, sauti kabomoa, nchi katetemeka, sababu mfalme amesema neno. Haleluya! Yesu ni Bwana, amesema neno. Leo ukionekana ni mchawi ni kiburi chako. Leo ukionekana ni mlevi ni kiburi chako. Leo ukionekana ni msherati ni kiburi chako. Leo ukionekana hauwezi kusikia injili ni kiburi chako. Lakini askari aliona nguvu za neno la Kristo zimebomoa mipango yote ya giza. Semeni amina. Askari aliona ile, aliona Kristo pekee amekuja, ametembea, amesema hakika ninanena neno, vijana wawe huru. Kazi imekwisha msalabani. Pigia Yesu makofi. Vijana wa kanisa hili, wasichana wa kanisa hili, maisha yako yamekuwa huru. Pigia Yesu makofi. Lango na baraka zimefuatana na wewe kwa ajili ya neno hili. Lango na baraka zimefuatana na wewe, sababu makona zote zenye shetani alikuwa anajificha ili siku moja uendelee ndani ya ujinga, hapo msalabani nguvu za neno zikabomoa. Semeni amina. Nguvu za neno la Kristo zikabomoa. Hebu tungalifikiri kidogo, ikiwa Yesu amemaliza kazi, ni kwa nini watu leo wanasumbuliwa? Ni swali tungalijiuliza, sababu kazi imekwisha. Ni kweli. Tuone Waebrania, tuone kitabu ya Yeremia yenye naacha tatizo linaendelea likionekana leo. Yeremia 23. Yeremia 23 andiko la 10 nafikiria. Yeremia 23 andiko la 10 tutafika 14. Maana nchi imejaa wajinji kwa sababu ya kuapa nchi inaomboleza, malisho ya nyikani yamekauka, mwenendo wao ni mubaya na nguvu zao si za haki. Maana nabii na kuhani wamefanya nini? Wamekufuru neno. Tufuate maandiko haya polepole. Andiko la 10 linasema nini? Je, nchi imelaanika na inayoacha imelaanika ni sababu ya uzinifu. Watu wameona ni kawaida. Ukimsoli utakuwa adui yake, utakaongoza yeye. Pengine ni mlevi, pengine ni mwasherati, pengine ni mchawi, pengine ana kiburi na kiburi. Unataka ongozewa, unavimba. Ya nini nalaanika? Nchi imelaanika na baraka zenye zingalimiminika katika nchi, Biblia inasema hakika zimekoma. Zimekoma. Ni kwa sababu gani? Laana zingali zinaendelea zikiharibu nchi. Andiko linasema manabii na makuhani wamekufuru. Walikufuru vipi? Tuendelee na andiko. Maana nabii na kuhani wawili wamekufuru, maana katika nyumba Yangu nimeona uovu wao, anasema Bwana, kwa njia yao, njia yao itakuwa kwao kama mahali pa kuteleza gizani, watatelemuswa na kuanguka hapo, kwa maana wanaleta uovu juu yao, na mwaka wa kujaliwa kwao, amesema Bwana, umefika. Na nami nimeona upumbavu katika manabii wa Samaria, wakitabiri kwa Baali, wakawakosesha watu wangu Israeli. Katika manabii wa Yerusalemu nimeona neno lililochukiza sana, hufanya zinaa, huenenda katika maneno ya uongo, hutia nguvu mikono ya watendao uovu. Wapendwa, ulimwengu wa leo inakupenda wewe mtu mzima uliyeumbwa ukawa mtu, wewe si kidudu. Sikiza Yesu peke yake. Sikiliza Yesu peke yake. Sababu ulimwengu inaangamia na nini? Na wahubiri wa uongo. Andiko linasema hapa, wale wenyewe walijituma wawe walimu, mapasta za uongo, manabii za uongo, wenyewe walishindwa kutofautisha. Sababu ukihubiri kama Roho wa Mungu hakukutuma, utashindwa kutofautisha. Utapanda laana badala ya kupanda baraka. Jina cha andiko linasema hivi, kwa nini ulimwengu wa leo wa jenese watu wameangamia, wamepotea, watu wanajaa na kiburi, hata umkutani alifanya hiki na kile, atasema ni dini yangu haiseme hiyo. Sababu walifundishwa na walimu mapasta, pasta ni mzinifu na Mkristo si atakuwa mzinifu, si ndio? Ni kweli. Ninafanya deliverance yako, Mkristo anakwenda kutana pasta naye ni mlevi. Mkristo mlevi na mpastori mlevi, Biblia ilisema wote wawili wanapelekana kwenda kwenye shimo la moto. Na kwa sababu ya ile manabii za uongo, Biblia inasema hata wanatangaza kwa nguvu zao, nguvu zao si kitu. Andiko lilisema vile. Wakati Roho Mtakatifu anafunua hivi, ni kusema nini? Yesu anakutangazia watu wale sasa hatari yenye iko, wameacha watu washindwe kuokoka. Watu wanashindwa kuelewa sauti Yesu amesema msalabani, nina kiu, nina kiu, nije nimeze, niondoe hiyo matatizo kwa mwanadamu. Tena yule ambaye nitakayeokoa nimuweke ndani yangu, atalindwa vizazi kwa vizazi. Pigia Yesu makofi wapendwa. Akitaka kufikiwa na hatari, ni mimi pekee nitakuwa mtetezi wake. Yesu ni mtetezi wako saa hii, semeni amina. Sababu ulimkubali Yesu. Achana na ulimwengu ya walimu ya uongo. Yesu amelipa gharama. Haleluya. Kwa nini watu wanashindwa hata kufahamu neno hili? Sababu Yesu amelipa gharama za mikosi yote. Amelipa gharama za vifungo vyote. Leo watu wanaendelea wakidanganya uko na vifungo, eh? Sasa wakati uko na kifungo, uko na laana, unataka gusa kitu, haufanikiwe, biashara yako inakatala, ile ni laana ya kwenu. Na Yesu alisema nimetoa sadaka mara moja ili nichukue mateso ya huyo, sababu atakaponikubali na mikono yake yenye ilikuwa imewekwa laana na shetani, nimeitakasa kwa damu ya Yesu. Piga Yesu makofi. Mikono yako imetakaswa, semeni amina. Haleluya. Na akili mahali shetani alikwenda ficha ye, sababu akili yako inashindwa kuelewa. Fahamu mapepo zinabeba ye.
Lakini hapo msalabani askari aliona nchi ikatetemeka, nguvu za mfalme zikaenda zikibomoa kila siri yote ambayo ilifichwa, yote ikaonekana hadharani. Natangaza saa hii ulio hapa, roho hii itembee ikikugusa, siri zako ulizo nazo zionekane wazi katika jina la Yesu. Yesu alikuja ili akufungue kusudi onekane mwema ndani ya utaratibu wa agano hilo, sababu Yesu amesema nina kiu, nina kiu wapendwa. Sababu Yesu alilia na alia msalabani, anaona vijana wenye wangalikomala ni mawakili, wawe msaada kwa familia zao, wawe msaada kwa serikali. Leo wanalewa mangwende, leo wanalewa pombe, leo wanavuta bangi, watu wanageuka viwelewele, watu wangaliheshimika, watu wangaliitikiwa nje, watu wangalisikika, ni wenye mawakili, ni wenye uwezo wa kufanya hiki na kile, lakini watu wamekuwa ovyo. Kama mwanaume ka kijana utakaona kama ni mzee wa miaka 70, kana shindwa hata kunawa macho, hana nguvu, utamwona anatetemeka, ni kijana ni mzee huyo, sababu pepo anaingia ndani yake. Lakini Yesu anasema leo nina kiu, nichukue yale mateso sikupate, sababu ninajua ninakukusudia mema. Pigia Yesu makofi wapendwa. Vijana kwa wasichana mlio hapa, fahamu leo Yesu ni rafiki yako, ni uzima yako, sababu alikukusudia mema kabla hujazaliwa. Na wakati alikukusudia mema kabla hujazaliwa, kitu moja pekee, acha kuleta masikio yako kwa wanadini. Pata akili ya kupambanua. Pata akili ya kupambanua. Sababu Yesu anasema wale walio ndani yangu, Petro anasema hivi, wale walio ndani yangu watapata tabia zangu mpya. Haleluya! Watapata tabia mpya. Natangaza asubuhi ya leo kwa imani yako sahihi, upate akili mpya, upate na tabia mpya, na uwezo huu ufuatane nawe milele, na yule atakayeweza kukufikiria laana zimurudilie kwa jina la Yesu, sababu ni andiko liko hai. Semeni amina. Ninaacha walio wa Yesu wapendwa, mtu akitaka loga we atakufa, sababu wewe ni ndani ya Yesu. Semeni amina. Mabaya zitarudi nyumbani mwake, sababu wewe ni mbarikiwa wa Bwana. Semeni amina. Sababu ulisikia sauti Yesu akasema yote yamekwisha. Haleluya! Akawekwa msalabani, na alipowekwa msalabani Yesu akafufuka. Alipofufuka akasema neno lingine, akasema ni lazima, ni lazima ishara zifuatane nanyi. Pigia Yesu makofi wapendwa. Ni lazima, ni lazima, ni lazima ishara zifuatane nanyi. Na katika andiko hili leo, uliyeingia hapa bado huamini Yesu, fahamu leo kusema leo, Yesu wewe ni rafiki yangu, ninakukubali, sababu ninaona msalabani sauti yako imesema, nimechukua tabu yako yote, nimechukua magumu yenye ingekusumbia. Sasa wenyewe iko mbali na Kristo, ndio wenyewe wanasemaga lugha hii, dunia ni nguvu, we mwenye mwili kutembea mdunia, basi unafikiria utaweza. Fahamu yule bado hayaokoka, ni mwanadini mpotevu. Acha kujiunga kwa lugha ya wenye kupotea, jiunge kwa lugha ya Kristo mwenye anapenda kesho masomo uliyoyasema kesho, uliyoyasoma kesho onekane ni mwanasiasa wa Kongo. Pigia Yesu makofi. Wa Kongo, wewe ni mwanasiasa wa Kongo, wewe ni mtoto utakayekuwa msaada kwa familia zenu. Achana na mawazo ya nje, achana na mawazo ya wanadamu, sikia Yesu peke yake. Ndio inaacha kitabu ya Isaya ya Ufunuo inasema heri, Roho anasema heri, heri wenye kusikia neno ambalo mimi Roho ninalolitangaza katika makanisa. Na wakati anapolisikia neno lile, Sababu limekutayarisha kuwa mfalme wa wafalme. Sauti hii hatuna nafasi tungalisoma, sababu saa hazituruhusu. Hatuna nafasi tungalisoma katika Ufunuo. Wakati sauti hii imetoka ndani ya kinywa cha Yesu, Yohana akasema, ni kweli nimeona mshindi wa washindi, hata chochote kiumbe chochote kilicho angani na duniani, kilicho chini ya udongo kwenye maimuna, kilicho chini ya bahari na pepo zote, wakapiga magoti wakasalimu amri. Piga Yesu makofi. Wapendwa, andiko lile linasema wakapiga magoti wakatamka maneno wakisema, wanadamu tunawatangazia baraka ni kwa Yesu pekee. Piga Yesu makofi. Heshima ni kwa Yesu pekee. Utajiri ni kwa Yesu pekee. Akili ni kwa Yesu pekee. Afya ni kwa Yesu pekee. Uonekane huna malaria na makasere, sababu Yesu yupo. Wale wenye walileta mabaya juu yako wamepiga, wamesalimu amri, tena wakatamka kwa kinywa, yule pekee kwake ndio kuna utajiri. Piga Yesu makofi. Baraka ifuatane nanyi. Haleluya! Hivi leo wakati wa Roho Mtakatifu, sikiza Roho Mtakatifu peke yake. Achana na maneno ya teolojia. Mimi nilisoma teolojia mu 1966 à 68. Wangapi walifuata Yesu? Wote waliingia dhambini. Achana na maneno ya teolojia. Kwa Yesu hakuna maneno ya teolojia. Yesu ni kusikia masikio yako, na wakati masikio yako inasikia Yesu, ambatana na neno lile, na wakati unapolikubali utaona ishara za mbingu zimefanyika ndani ya mwili wako. Unatembea ukikanyaga nyoka na nge. Uliyekuwa masikini ukaonekana tajiri, uliyekuwa fukara ukakuwa mtu wa ajabu, sababu kuna Yesu wapendwa aliyesema leo ninachukua maovu yote. Baraka ifuatane na kanisa hili, kwa watoto wa watoto wetu, hata watoto wa École de Dimanche, tunawafunika agano la damu hii. Wakomae ni mawakili wa Mungu, wakomae ni matajiri wenye kupenda maoni mema, waonekane ni wafalme, sababu ni kanisa la madhabahu ya Mungu wa Israeli aliyefanya miujiza Israeli. Mungu amekutembelea, anahakikisha nina kiu. Leo Mungu amekufungua, na wakati unakubali neno hili, kwako hakuna ulevi na kuvuta bangi, kwako hakuna kiwelewele, wasije wakikudanganya. Watu wengine wanakwenda Amerika, wewe wanakudanganya kwenda kwa pori. Nani atakuyua wewe uko kupori? Kwenda fata siasa Amerika, na ndio utatawala nchi. Kwenye dictionary ya kulinda nchi ni Amerika. Hapana kando kando ya mikando kando huko, sababu Yesu amekuinua ili akufanye mtu mzima na uonekane mheshimiwa, na Kongo libarikiwe, sababu Mungu wa Israeli anawaokoa. Pigia Yesu makofi wapendwa, sababu watu waliotimamu, mawakili wa Mungu wameonekana. Mafamilia zenu zibarikiwe, sababu hakuna tena kiwelewele kamwe, sababu tunaelewa siri. Yesu amechukua mateso yako yote, tena si siku moja la, sababu ninatembea miaka ni miaka, mahali ninapotembea Yesu ni pamoja nami, aliyeharibu mapepo zote, si ndio? Zina hata tunatembea ulimwengu wote, pepo zote zimeshindwa, sababu andiko lilisema dunia yote ikatikisika, ikatetemeka. Zinaacha wale wenye kuamini. Yesu anakupa fimbo la chuma, ni yeye pekee. Popote uendapo, ukutani umebomoa mipango yote ya giza, sababu wewe ni moto wa damu ya Yesu. Pigia Yesu makofi. Mungu atubariki wapendwa.
Shangilia, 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 shangilia. Shangilia kabisa, shangilia. Shangilia, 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 shangilia. Haleluya.
Yesu alikufia
Roho wa Mungu umezungumza na mimi, umenionyesha ushindi ulio ndani yako Kristo, kusudi nisishindwe katika maisha hii. Ninakuamini, ninakuachia moyo wangu. Yesu utawale. Mungu wa rehema, asante kunirehemu, asante kunitakasa kwa damu yako, sababu ulinipenda na utaendelea ukinipenda. Ukashiriki mateso ambayo niliyoyachukua kusudi nisiteswe tena. Ninakubariki Yesu, sababu leo umenifungua, umenitakasa kwa damu yako, umeniondolea mikosi na balaa, umevunja nguvu zote za giza ndani yangu. Nimekuwa huru ndani yako. Mimi ni wako Yesu, ninakufuata, ninakutumikia, nitatangaza wokovu huu. Nyamaza kimya. Asante Bwana Yesu, Mungu wa Israeli, uliyeshuka kutoka mbinguni, uliyehakikisha una kiu ya kuchukua laana za maisha yetu ili turithi baraka za mbinguni hapa duniani, na maisha hii yaonekane ni maisha yako, e Kristo, unayetawala iliyo na uzima wa milele. Natangaza kwa ajili ya wapendwa hawa, Mungu wa rehema, kwa damu ya damani iliyomwangika msalabani ukalapa yote yamekwisha. Asante kusamehe wapendwa hawa ujinga wa kila aina waliokuwa wakiyatenda, yote umewasamehe. Baba, tunasema jina lako libarikiwe. Mipango yote ya giza iliyopenda ifanye makazi ndani yao, naenda ni kuyaharibu na kuyaondoa, yashindwe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Maisha yao ni hekalu lako ambalo Bwana umelinunua ili ukae ndani yao milele kwa milele. Asante Yesu. Yesu uko mwema. Yesu uko mwema. Roho Mtakatifu mwenye uwezo, kwa damu ya damani na ruhusu moto wa damu yako kuteketeza chochote kisicho na maana katika miili ya wapendwa hawa, yote yashindwe na kutoweka kwa jina la Yesu, ili wajikute ni viumbe vipya ndani yako. Asante Roho Bwana unayetenda miujiza ndani ya wote walio wako. Umewaondolea mikosi na balaa, umewaondolea kifo na magonjwa. Neema hii itembee na watu hawa milele yote. Asante Yesu. Baba, wewe ni mwema nyakati zote za maisha. Damu yako tunawafunika, damu yako, miujiza ya baraka yako ifuatane nao, sababu lango limefungulika. Umewafungulia lango la baraka la kuishi katika jina la Yesu Kristo Mwokozi, tukisema amen. Mungu awabariki, awabariki. Mungu wa miujiza aendelee kufanya maajabu ndani yenu vijana. Mzidi kubarikiwa kwa damu ya Yesu, na mfanye kazi za Bwana na popote mnapokuza Mungu juu yenu. Mungu awalinde katika ushirikiano wenu na kuwabariki na kuwafanya ajabu katika maisha yenu, katika familia na katika kanisa hili na ulimwengu wa Kongo, uone wabarikiwa waliotakaswa na damu ya Yesu. Mungu awabariki, mrudi mahali mlipo katika jina la Yesu.
Shangilia, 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 shangilia. Shetani ameshindwa. Shetani ameshindwa. Kuzimu imeshindwa. Mapepo yameshindwa. Magonjwa ya maogopesho yao kwisha. Laana, maana Yesu amepiga kuzimu, amepiga shetani, amepiga mauti, amepiga kila kifungo. Iko huru.